Na shoka hiyo ya Gavana Ndeti, sasa tuangazie taarifa nyingine, na ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewataka vijana kutoa malalamishi yao kwa serikali ya kitaifa kwa njia inayofaa, akihuzunishwa na matukio ya vijana kuchoma mali na kuzua vurugu. Amedokeza kwamba wengi wao watakosa ajira kwa kuwa biashara hizo ndizo hutoa ajira kwa vijana nchini. Aidha, ametoa onyo kali kwa viongozi wanaowatumia vijana kuzua vurugu na kupigia debe serikali ya kitaifa kuhudumu kwa muhula wa pili. Fred Wambua na taarifa hiyo.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amefanya kikao maalum na vijana kutoka kaunti ya Meru wanaojihusisha na spoti na pia bodaboda. Kindiki akionekana kuhuzunishwa na matukio yaliyoshuhudiwa nchini na hasa kaunti hiyo ya kuchoma mali ya watu na kuzua vurugu kutoka kwa baadhi yao, akisema kuwa tabia hiyo haikuwepo kitambo na wakichoma mali wengi wao wataishia taabani kwa kukosa ajira.
Na hiyo tabia hatukuwa nayo sisi watu ya Meru. Mimi nimeiona hii Central, hatukuwa na hiyo tabia ya kuchoma mali ya watu. Imeanza tu juzi. Na mimi tu nimesema hatuwezi kukubali kama viongozi ati sasa tutumie vijana wetu kuharibu mali. Ile mali unachoma imeajiri majenzi na vijana kama 20. Ukichoma hiyo supermarket hiyo watafanya kazi wapi? Si kazi inaisha? Kwa hivyo vijana wetu, mimi sijasema ya kwamba msilalamike. Wakati mnaona matatizo, mambo ya ufisadi, mambo ya ambayo hampendi, semeni na museme, tuwasikize, turekebishe, kwa sababu hii ni nchi yenu. This is your country. And nobody should scare you from speaking about the welfare of your country.
Kindiki akiwarai ikiwa hawataridhishwa na uongozi uliopo sasa hivi, basi demokrasia inawapa nafasi ya kuwatoa mwaka wa 2027, akiwaonya viongozi wanaotumia vijana hawa kisiasa kwamba hawatakubaliwa kuendelea na maovu hayo.
But you must do so in peace. Na kama kabisa umechagua mtu na umeona hashiki laini, ngojea uchaguzi unakuja, upige kura, umwangushe, aende nyumbani, uweke mtu mwingine. Ama namna gani? That's how democracies work. Sio ati kwa sababu sasa hupendi ule mtu unaanza kuchomea mtu biashara yake. Na wale viongozi ambao wametuletea mambo ya vita, mimi nataka niseme hatutawakubalia. We will not allow them. They should go and try something else. You cannot ascend to power through violence and through intimidating citizens and causing fear among wananchi.
Aidha, amepuuzilia mbali kauli ya viongozi wa upinzani kwamba serikali itahudumu kwa muhula mmoja, akisema kuwa baadhi yao walipokuwa serikalini hawakusema hivyo, akiwarai wakazi hao kuwachagua kwa mara ya pili.
Kama mimi ni mmoja wenu hapa, mimi ni jirani yenu hapa, mimi ni deputy president wa Kenya, alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. No. Hapana. Ati saa ile tumefikiwa, saa ile namna hii namna hii tumefikiwa, alafu saa hii ndio unakuja na ukora wa kusema mutakubali? Mutakubali ati tutoke kwa serikali tuende wapi? Twende tukahangaike huko nje? Hapana, no way. No. Bas.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Nayo mamlaka ya kukabiliana na bidhaa ghushi kwa ushirikiano na maafisa wa usalama wamefanikiwa kunasa trela 15.
Ni kwenye pilkapilka za msako katika kaunti ya Mombasa ambapo mamlaka ya kukabiliana na bidhaa ghushi na maafisa wa usalama walinasa trela 13 zilizokuwa na bidhaa ghushi.
Mafuta hiyo inaaminika kuwa sio salama kwa matumizi ya binadamu. Sebastian Maria na taarifa hiyo.